Nitoe maelekezo kwa wananchi wote ambao mnafanya shughuli zenu katika maeneo haya ya Duka Bovu, na sio Duka Bovu peke yake, ni kwa wananchi wote wa wilaya ya Monduli. Kila siku mnapaswa kuwa mnafanya usafi katika maeneo yenu ya kufanyia biashara, lakini katika mazingira ambayo tunaishi. Ndugu zangu, sote ni mashahidi. Kuanzia saa 12:30 mimi mkuu wenu wa wilaya hii ya Monduli nikiambatana na kamati ya usalama ya wilaya, nikiambatana na CMT ya halmashauri yetu ya wilaya ya Monduli, tumeungana na wananchi wa hapa Meserani Duka Bovu kufanya usafi katika maeneo yetu. Tumefanya jambo hili sio kwamba tumefanya kwa ajili tu leo ni siku ya usafi wa jumla. Zoezi hili litakuwa endelevu na ni lazima tuwe na vitunzia taka. Watendaji wote wa serikali kuanzia ngazi ya tarafa, kata, vijiji na mtaa, mhakikishe kwamba mnasimamia usafi katika maeneo yetu. Ni lazima siku ya usafi wa jumla wafanyabiashara wote mfungue biashara zenu kuanzia saa 3. Na mama zangu wanaofanya biashara ndogo ndogo wakati wa jioni, nao ni lazima wawe na vitunzia taka. Sambamba na hilo, magari yote yanayopita katika barabara hii ya kutokea Arusha kwenda Dodoma ni lazima wawe na vitunzia taka kwenye magari, na hatakiwi abiria hata mmoja kutupa takataka kupitia dirisha. Nielekeze, akitokea abiria yeyote anatupa takataka kupitia dirisha akamatwe na achukuliwe hatua kali za kisheria. Ndugu zangu, nataka niwaambie, usafi huu wa mazingira tunaoufanya hatufanyi kwa ajili ya serikali, tunafanya kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunafanya usafi wa mazingira ili tuepukane na magonjwa ya milipuko. Sambamba na hilo, ili tuwavutie watu kuja kufanya biashara katika eneo letu la Monduli hapa Meserani na maeneo mengine, ni lazima mazingira yawe masafi. Sawa sawa jamani, tusipofanya usafi wa mazingira hatuwezi kujikwamua kiuchumi. Niwashukuruni wananchi wote ambao mmejitokeza kufanya usafi, niwatakieni kazi njema. Nitaendelea kuja tena na tena. Nawatakieni asubuhi njema, Mungu awabariki sana. Nitoe rai kwa abiria wote mnaotumia usafiri huu wa mabasi, daladala na kosta, tuweze kufata sheria ambazo tumeziweka. Tukasema tuelimishane kabla tujachukua nini sheria mkononi. Hivyo mnapaswa kufuata sheria ambazo zimewekwa. Asitokee mtu akatupa takataka kupitia dirisha. Ikitokea mtu atafanya hivyo, tutamchukulia sheria. Niwatakieni safari njema, Mungu awatangulie, mfike salama kwenye safari zenu mnazoziendea. Mungu awabariki sana. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya usafi wa mazingira. Kumekuwa na changamoto kubwa abiria wanaosafiri katika barabara hii ya kutokea Arusha kuelekea Babati, Dodoma na Karatu wakitupa takataka katika maeneo ya barabarani. Nikasema nikutane na baadhi ya abiria mkiwakilisha maabiria wengine wanaotumia vyombo hivi vya usafiri kwa maana ya daladala, kosta na mabasi, ili muweze kutambua umuhimu wa usafi katika maeneo yetu. Sote tunatambua utaratibu wa chombo kinachoratibu masuala ya usafiri LATRA. Wamiliki wa magari mkishirikiana na madereva na abiria mnatakiwa kuwa na vyombo vya kutupia taka katika vyombo vyenu vya usafiri, si ndio jamani? Abiria nao wanatakiwa wajue kwamba wanapotumia usafiri huu wanapaswa kutupa uchafu kwenye vyombo vile vya kutupia taka.
Niko hapa kumwakilisha katibu tawala wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Muhsin Kasim. Tuko kwenye tukio la maadhimisho ya wiki ya usafi ambayo ni wiki ya mwisho wa mwezi. Tumefanya zoezi la usafi eneo la Meserani ambalo limeongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa maelekezo ya kwamba wananchi wawe na tabia ya kufanya usafi kila siku kwenye maeneo yao ya makazi, maeneo yao ya biashara. Niombe tu kuambia wananchi wa wilaya ya Monduli kwamba usafi ni afya, usafi ni maisha, usafi ni maendeleo.
Huwa tuna mtindo wa kuadhimisha usafi kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, na leo tumetekeleza kwa kufanya usafi hapa Meserani. Niwapongeze tu wananchi pia waliojitokeza kushirikiana nasi. Ninaomba hili lililofanyika leo lisiwe ni kwa ajili ya maadhimisho, ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba mazingira yake yako safi.